Njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi.
Unamwona huyu? Yaani huyu kule mjini mnasema kama sekretari, mtu anayekapokea wageni. Kwa hiyo huko tunakokwenda kwa mtaalamu huyu hapo ndo anayekapokea wageni hapo, unaanza kukutana naye huyu. Nisikilize.
Hii anacheka.
Si umesikia anavyo kacheka cheka mole huyu?
Wigo wigo.
Ndo huyu hapo, huyo ndo aliyekatengeneza biti ile. Sasa maisha yameshinda, walimfukuza studio huko, ndo saizi yupo kwa mtaalamu.
Ah, basi tuondoke, tuondoke ndugu yangu.
Wewe huyu ana madhara.
Ah. Wewe wewe.
Umeona kandomo hapo?
Anacheka. Tuondoke bwana ndugu yangu, tuondoke.
Huyu ana watoto huyo, mwenzako anatafuta hela hapo, simuone hivi.
Ah.
Ameacha kufanya kazi ngumu mjini huku kuja kuvaa kaniki hapa, tutushege sisi. Oh, oi.
Ah, wewe. Wewe usimtishie hivyo
Twende bwana, wewe ana masala huyo.
Wewe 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 wewe. Wewe.
Hebu acha uoga basi.
Ah.
Unavyokaribia karibia tutaenda kusema huko.
Twende sasa, mbona tunasimama hapa hapa, twende. Wewe wewe.
Sasa mimi umpimie muone vizuri, hata siku yake ukija peke yako ndio huyu anayekapokea ugeni.
Ui, mwanzo nitaota usiku jamaa, twende twende twende. Anacheka. Wewe wewe.
Wewe usitupigie kelele. Hawa ndio watu wavivu kufanya kazi mtaani.
Haya, na nyie wapi?
Hapa yani shoga yangu tulikuwa tunaenda hapo tuna mishemishe zetu fulani hivi. Kwa hapo tunaenda sio mbali sana.
Sisi hapa mguu wetu tunaenda hapo kwa Tabia. Tunaenda kumwangalia, tunasikia kajifungua. Kinachofanya tuende huko hai saizi hima hima. Tunasikia kajifungua mtoto njiti.
Miezi 7 manake.
Mhm.
Yaani hapa unavyotuona pa mguu huu tunatakiwa tufike kwake tukamwangalia huyo mtoto njiti, maana hatujaleta kumuona na hata tumjui.
Manake miezi 7.
Mhm. Mtoto njiti.
Hapo unavyotuona hapa mguu huu tunatakiwa tufike kwake tukamwangalia huyo mtoto njiti, maana hatujaleta kumuona na hata tumjui.
Sasa mashoga zangu niwaambie kitu. Sisi tulikuwa tunaenda hapo sio mbali sana unajua. Lakini sasa ningeomba basi tuongozane tuende na sisi tukamuone huyo mtoto njiti.
Na nyinyi mlivyokuwa mpoi.
Tukirudi tunaendelea na harakati zetu, kwani vipi?
Kwani vibaya?
Nataka kuniambia safari yetu huko mna gairi.
Tutamalizia baadaye shoga yangu.
Nyie naye mpoi nyie.
Sawa, tufanye hivi, tunaenda.
Kwa
Ila hatutaki vurugu.
Umesikia sisi kina Mwakinyo jamani?
Ah, sawa, twendeni basi tusichelewe sana.
Basi twende.
Sawa.
Poa.
Hapana. Twende, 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 twende.
Sasa mbona mbali?
Ah ah.
Kame, kame, kame. Ai, ai, ah.
Nini?
Jamani.
Nini sasa?
Ui, mzee.
Eh.
Kama kuna kitu kama kimenishikilia mguu hivi hapa.
Hayo itakuwa nyoka fulani hivyo makatuni, wale wanapendaga kuabusu binadamu miguu. Twende.
Ah, tangu.
Kae nyuma nyuma. Usinivute sasa. Ya. Mbona mza kuvuta? Wewe mbona uoga sana ndugu yangu?
Eh? Wewe huku umepajuaje huku hivi?
Shida. Yaani mtu ukiwa na matatizo shida unajua mpaka wanako mkakaa wataalamu ndani ndani. Sema sasa tunakaribia, tumeona hapa.
Eh.
Kuna bonde hilo, tukisha nkavuka tunapandisha tu juu pale kuna miti ile pale mbele inako kaonekana kule.
Ayai.
Wewe kusikiaga kwamba msitu wa Avatar ndio humu hapo, wale ndio wazungu waliko kachezaga ile movie ya Avatar huko hapo.
Eh. Ah, ile anodi.
Eh.
Baba Jeni.
Mhm. Kuna sehemu kuna nani pale anodi ya Lambo sijui jini likatokea kama lina rangi hivi.
Eh.
Ndio kule tuliko kapita kule.
Eh.
Eh. Ana umbali fulani hivi, mazingira ndio hayo unayoyaona.
Ah, twende. Mtaalamu sasa atakuwaje huku? Twende.
Na siku zote wataalamu ndio wanaokajificha ndio wataalamu wazuri. Yaani mtaalamu ukimuona yuko mjini anakaa kwenye masofa, kwenye makochi, huyo sio mtaalamu.
Eh.
Wataalamu wafatege kama huku. Huku tunapata vitu vya kueleweka. Twende sasa. Hebu tangulia kwanza.
Eh?
Tangulia. Mimi sasa ndio nikae mwenyeji anakaa nyuma. Mimi nilikuwa ninauza ndizi walikuwa wananipigia.
Odi.
Hodi.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibuni. Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Karibuni.
Tumekuja kumwona Tabia, sijui tumemkuta.
Tabia yupo. Karibuni sana.
Asante.
Aya, chukueni mkeka ule pale mtandike niwaitie yuko ndani.
Sawa mama, hamna shida.
Aya, karibuni.
Asante.
Aya. Wewe Tabia? Umelala uko ndani? Aya, toka nje huko marafiki zako wamekuja kukuona.
Safi.
Wazima.
Wazima. Vipi unaendeleaje?
Safi.
Wewe nawe kujifungia hata hutaki kutembea wenzako.
Wewe.
Hongera shoga yangu.
Asante.
Shoga hongera.
Asante wazima.
Wazima.
Mtoto gani amejifungua?
Wa kiume.
Hongera.
Yuko wapi tumuone kwanza maana tuna bashasha. Unajua tena.
Yupo ndani. Ngoja nikawachukulie ingawa amelala.
Kamwamsha atalala muda mwingine.
Haya.
Kamevunda. Kamevunda.
Hello.
Kamevunda. Tomoka, tomoka, tomoka. Imefika kwa mkuu wa nyika. Mkuu wa misitu. Mkuu wa nyika. Tomoka. Tomoka.
Tengenezee hapo. Kwa sababu hiyo inakuwa ndo kama maiki.
Sasa mimi hapa mimi.
Usishike. Hapana shika hii, hapana shika. Tomboka tu inakusikia.
Samahani mtaalamu. Mimi hapa mimi na mwanangu amejifungua mtoto, lakini sasa mtoto mwenyewe njiti wa miezi 7. Sasa hii imekuwa kama aibu mtaani. Nimehangaika, tumeenda kumtupa mtoni, mara pengine tumeenda mimi na shoga yangu. Lakini mtoto yule karudi amekuwa kama paka. Sasa tumetumia njia halali tumeshindwa. Tunaomba utusaidie. Tunataka kumuua.
Kama sasa. Sikiliza mie kitu moya. Sikiliza mie kitu moya. Nyeko na mchafu mingi. Inapaswa kusafishwa. Inapaswa kusafishwa. Kama sava. Imefika hapa imekusha mtatizo yote namaliza mie. Mtatizo hapa naogopa. Iko natoa kwanza kila kitu ili ufanikiwe kumuua mtoto hiyo.
Sasa hapa ametusafisha ametusafisha.
Tulia, usitomboke na mie. Usitomboke. Usitomboke. Makata ikiwa nafanya kazi hapana kutomboka mtu. Aisha.
Sasa ametusafisha au ametuchafua?
Makubwa.
Kazuri.
Waone.
Kumbe njiti shoga yangu. Lakini mwili wako uko safi tu kama mtoto wa kawaida.
Mama hongera toto hilo.
Asante.
Basi sasa shoga yangu, kuna wafadhili walikuja pale nyumbani.
Wametoka wapi?
Wametoka Dar es Salaam huko.
Mbona taarifa sina?
Basi ndio hivyo, walikuja pale, walikuwa wanahitaji wale watoto njiti, watoto walemavu kwa ajili ya kuwapa ofa. Yaani wamekuja na vitu vingi. Sasa unajua tena shoga yangu shule na yenyewe ndio imenikimbia tena. Kwa hata kuelezea vizuri sijui. Kwa hiyo wamekuja na unga, mapempasi, yaani shoga yangu hadi magodoro ya kulalia mama mzazi.
Kweli?
Kwa hiyo kwa wewe sasa shoga yangu una mtoto njiti. Maana sisi walivyofika pale sisi tukakataa. Tukaambia aka si hatuna mtoto njiti na wala hata tujui kwamba tunampata wapi. Kwa hiyo wewe unaye wewe mtoto njiti. Hiyo ofa imekudondokea shoga yangu.
Kweli?
Imekudondokea maana walisema wale wakija wanatoa hivyo vitu kwa huyo muhusika na sisi tutapata chochote kitu.
Wamekuja lini? Mbona sina taarifa hiyo?
Wamekuja muda tu. Tena nimekumbuka. Kumbe nina namba zake yule kaka, ngoja nimpigie. Inaita.
Yaani kinachokatakiwa hapa kwa mimi hapa nimejitolea shughuli ya kwangu. Kwa hiyo vya somo viliwe na vya mwali viliwe.
Mimi leo nimejitoa kwenye jambo lako siku ya siku na bwana unanikimbia. Sio hivyo.
Takupatia dawa moya. Nyau. Itakupatia dawa moya. Itakwenda nayo nyumbani kwa munyumba yako. Iko na choo? Iko na choo nyumbani? Hiyo dawa itaenda kupakia kwa mlango ya choo yako. Itapaka usoni kwenye paji la uso. Sawa? Kamevunda, usisahau kumkumbusha. Usisahau kumkumbusha. Chaliti moya tu. Ukisha paka usoni, inaingia ndani, inatoka. Inaingia ndani ya choo, inatoka. Inaingia ndani ya choo, inatoka. Hakikisha sikuone mtu yoyote. Hakikisha sikuone mtu yoyote. Sawa? Hakikisha sikuone mtu yoyote. Baada ya hapo inakwenda ndani, tafuta mtoto yako. Beba mtoto yako, hapana mtu kukuona yoyote. Nimeshamaliza.
Kwa hiyo mtaalamu, mimi nikipaka hivi kama hivi ndio sitaonekana eh?
Kamevunda, hii mtu yako ipo na kichwa ngumu sana, elewa mie.
Amekuelewa. Yaani anasema utakisha kapaka ndio unaingia chooni, unatoka unaingia mara tano, hamna mtu atakaye kuona. Baadaye tunachukua mtoto tunamleta huko.
Haya sawa.
Hapo nimeelewa mtaalamu.
Nenda katekeleze. Kisha beba mtoto yako leta hapa. Hapa tunamaliza. Tambuka, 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 tambuka. Nenda katekeleze inakuya hapa. Nenda kafanye inakuya hapa.
Sasa mtaalamu umetupaka hujatufuta eh. Hajatufuta.
Hiyo ni dawa. Dawa. Toka nayo hapa, fika nayo popote.
Watu hawakuoni.
Watu hawakuoni. Nyau. Umefanikiwa. Kwenda mana kwenda, toka fasi.
Habari kaka. Unaongea na yule dada ambaye siku zile ulimwachia namba, ulisema una uhitaji na watoto njiti walemavu. Ha, mtoto njiti tumempata kakaangu. Tumempata yani hivi ninavyoongea manake ndo nipo kwa huyo mama huyo mtoto. Pale kwetu si mnapakumbuka? Sasa kutoka pale kwetu lile barabara lile nyewe linyosheni nyumba ya mwisho ndo hapo hapo. Aya, okay sawa. Shoga yangu wamesema wanakuja. Kwa hiyo wanachukua bodaboda wanakuja.
Unaye anasumbua mlete.
Nenda kwa mama eh.
Asa shoga yangu, nyie si mnasubiria subiria? Basi ngoja si tuende, maana huyu hapa anataka kasuke, si tuende saluni mara moja.
Shoga yangu naenda kusuka hapo. Baadaye tutarudi lakini sawa. Haya, sisi tunaenda.
Haya.
Tunakuta huko huko.
Hamna hata usihangaike.
Haya sawa.
Sisi tunaenda.
Haya, karibuni tena.
Haya, asante.
Karibuni, naandaa chakula.
Asante mama, siku nyingine.
Haya.
Karibuni. Haya.
Oh, karibu. Ah, dokta. Karibu sana.
Habari dada.
Dokta, habari. Karibu.
Asante.
Sasa dokta, dada ambaye mwenye mtoto njiti ndio huyu.
Ndio huyo hapa. Dada, nadhani hao walikuelekeza mfumo mzima jinsi ulivyokaa.
Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Kola kutoka Dar es Salaam, tumetumwa na shirika moja la AY kwa niaba ya kutoa msaada kwa watoto yatima, watoto njiti, na maanisha waliozaliwa kabla ya muda wao. Tupo tunatoa huduma mbalimbali, chanjo, vile vile na matibabu yasiyokuwa na malipo ya design yoyote ile. Kwa hiyo na tunasaidia, maana shirika letu limetoa bonus, tunasaidia kwamba tunakupa michele, tunakupa unga, tunakupa na vile vile maziwa na vitu mbalimbali ambao anahitajika apewe mtoto. Kwa hiyo tulimwachia namba zetu ndo wakatupigia kwamba tuje kwako wewe. Bila shaka huyu mtoto ndo ambaye ndo njiti.
Huyo hapa.
Sawa sawa.
Nikwambie.
Yaani hao wafadhili ambao wamekuja hapa, wewe wakubalie tu, hata usikatae. Watakusaidia kulea huyo mtoto shoga yangu.
Kweli kweli hao.
Wa kweli ndio.
Sawa dada. Kwa hiyo sijajua kama inawezekana kwa saizi ukatupatia huyo mtoto tukafanya naye matibabu mbalimbali, pia tukampatia na huduma zote.
Hapana. Mwanangu mimi huyu mlizi sana. Yaani analia sana. Ni bora na mimi mwenyewe nikaenda ili asije akawasumbua huko njiani.
Na mwenyewe uende. Basi sawa. Unaweza ukamwandaa mtoto ili twende na mwenyewe pia tutakukodia bajaji huko, utarudi na vitu mbalimbali kama nilivyokuambia hapo, bidhaa mbalimbali za watoto, unga, mchele, maharage, mahindi, nini, vyote vyote ili viwasaidie na nyumbani hapo.
Ah, sawa. Ngoja nikamwage mama kwanza basi.
Okay, mwaje.
Sasa Tabia, si ngoja tukuache.
Ah, karibuni.
Haya, Ndiza, twende au wewe bado upo?
Sasa mimi nibaki nifanye nini?
Haya, poa, twende.
Naenda kwa mama.
Bado tutafika, si hapo mbele tu.
Naomba mtoto.
Ndege watatu mtini wameshaluka tayari, upepo wa jioni umezima kibatali, sina amani moyoni, nimeama sayari, kosa kuzaliwa kabla muda wangu. Mna shida gani walimwengu? Mnakesha kuniloga. Ninakosa gani walimwengu? Kutwa kuninyanyapaa. Na baba nakataa mimba, mama natoa mimba, Mungu ananilinda bado naishi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Itawezaje, itawezaje manyanyaso ya binadamu?